Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255, na hapa ni Alobo Vibes TV. Tunasema hapa ni nyumbani kwetu. Tunasema hapa ndipo tulipotoka na hapa ndipo tutakapokuwa siku zote. Hii ni fahari yetu sote. Behind the camera amesimama Chopole 121. Huyo ni Sniper Alobo Vibes TV ambaye ana masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Hakikisha umebonyeza kitufe ambacho kimeandikwa neno subscribe hapo chini chenye rangi nyekundu, au sio? Ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote kiganjani, kuzipata zote daily, au sio? Siku ya leo bwana, nipo location huko ambapo African Talent wamekuja kufanya mambo yao, wamekuja kukiumanisha ili wachafue mitandao ya kijamii. Naishi na viongozi wa Talent African, lakini pia au African Talent, lakini pia kama unapata kuona hawa ndo tunawaona sana kwenye mitandao yao ya kijamii. Okay, tutapata mawili matatu kutoka kwao, au sio? Inakuwaje?
Poa.
Kama kawa mishe zinaenda kama kawaida, harakati zinaenda.
Ndio. Ah, fresh kabisa. Mapema.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu waambie neno lolote.
Ah, tunaomba support yao tu.
Okay, support yao.
Yeah. Ndio.
Tunapoongelea support, sawa, aina gani ya support ambayo mnahitaji?
Ndio. Ah, support ambayo nahitaji, naomba sana watoto ambao nawatengeneza wapelekwe kwenye tamasha na maonyesho.
Okay. Okay, kwenye maonesho tofauti tofauti.
Yeah. Ndio.
Sawa, natamani kujua kwa majina.
Mimi naitwa UK.
Okay.
Ya kiurefu naitwa Hussein bin Kaskile Isaya.
Okay.
Ndio.
Hussein bin Kaskile.
Ya.
Jina la kazi Okay.
Ya jina la kazi UK.
Right.
Ndio.
Okay, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19.
19.
Ndio.
Wewe ni mwanzilishi wa African Talent?
Ndio, mimi ndo mwanzilishi.
Okay.
Ndio.
Nini big target ya OK kwenye kuanzilisha African Talent?
Ah, mimi lengo langu nataka watoto waje kwa mataa na nataka watoto yani wawe
Okay. Ina maana wajitengenezee kipato, wajitengenezee maisha kupitia kipaji chao.
wajitengeneze maisha, wawe mastaa na wawe watalii wa mambo ya kale.
Okay. Right, okay.
Ndio.
Wao wanachukuliwa, wanakuwa kama special kwenye maonesho, au sio?
Ndio.
Poa. Mimi natamani kujua, sawa, lini lilifunguliwa African Talent?
African Talent ilifunguliwa tarehe 11 mwezi wa 4 2018.
Okay. Okay, 2018.
Ndio.
Kabla ya kuwapata hawa watoto, sawa, African Talent ilikuwa inajishughulisha na nini?
African Talent ilikuwa inajishughulisha na igizo.
Igizo.
Ndio.
Okay. Na igizo lilikuwa limeishia wapi?
Ah, igizo linaendelea. Yeah. Lakini limecheza cheza kwa sababu ya kukosa support ya nikaona nifungue na shughuli kama na hii.
Support. Okay.
Yeah.
Kwenye mishimishi ambazo unazipiga kwenye African Talent, masuala ya movie, lakini pia unawachukua watoto kama hivi, unawavesha, unawagharamikia kama hivi nini, wanapiga picha, zinapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaposti sana, sawa. Wewe unafaidika nini?
Nafaidika nikiposti TikTok.
Okay.
Yeah.
Right.
Nafaidika vichenchi chenchi fulani. Yeah.
Okay. Na vipi wazazi wa hawa watoto? Hawa ni watoto wa mtu mmoja au kila mmoja na mamake?
Kila mmoja na mama yake.
Na mamake.
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka ukawakusanya wote na mama zao watoto hawa wana kauli gani sasa?
Ah, mama zao wana support pia.
Okay.
Na nimeongea nao nikamwambia 1 2 3.
Okay. Alright.
Yeah, wakanielewa.
Okay.
Ndio.
Labda hapakuwa ugumu wowote ule kuwashawishi wakati ambao unaanza kuwaambia bwana, mimi nataka niwachukue watoto wenu bwana, ninafanya nao kazi, wapiga picha.
Yeah, nimewaambia lakini nimewashawishi pia.
Alright.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hapakuwa na ugumu wowote kuwashawishi.
Amna hapa kuna ugumu kwa sababu walinielewa malengo nayoyalenga.
Okay. Right.
Ndio.
Inakuwa ni ngumu sana kumwachia mtoto, sawa, alafu aje kama alivyotoka nyumbani. Wewe kwa upande wako kuna chochote kitu kama pesa ukiwachukua asubuhi na unawarejesha baada ya kazi, kuna chochote kitu kama pesa unampelekea?
Ya, nawapelekea kama nikiposti nani TikTok yangu ikileta mrejesho mzuri nawapelekea.
Okay.
Ya, ndio.
Right. Noma sana mzee.
Mzee.
T-shirt kina noma inakuwaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinaendaje?
Siko poa tu.
Nikujua kwa majina bwana.
Kwa majina mimi naitwa Dogo Viva hapa.
Okay.
Yeah.
Viva.
Viva.
Poa, Viva, wageukie watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu uambie neno lolote kabla ya interview au kabla ya kumfahamu Viva kiundani zaidi.
Yaani neno ni nani, support tu.
Okay.
Yeah, support tuomba support. Yeah, tuendelee.
Support ndo mnaitaka sana.
Yeah, tunataka support ili tuendelee, tuendeleze kipaji yani.
Okay.
Yeah.
Viva una miaka mingapi?
Mimi 17.
17.
Yeah.
Upande wako sawa. Viva una ukiachana na hiki ambacho mnakifanya hapa sawa, unajihusisha na nini hasa kujitengenezea zile 200 200 500?
Mimi ni mwigizaji.
Okay, mwigizaji.
Mwigizaji, yeah. Naigiza kwenye kundi la Juma Media.
Juma Media.
Yeah.
Okay.
Kiingia YouTube pale utanikuta.
Okay.
Yeah.
Kwenye kazi ya uigizaji ndo unapata chochote kitu cha kubless familia.
Yeah, vile vichenchi chenchi sabuni nini, si unajua tena.
Okay.
Yeah.
Viva nyumbani anaishi na nani?
Mimi naishi na mama tu.
Mama.
Na mabro fulani fulani hapo,
Okay. Faza vipi?
Father is dead.
Ashaondoka.
Yeah.
Pole sana mama.
Sana.
Pole mzee.
Nimeshapoa.
Poa. Lakini pia natamani kujua, sawa? Ulianza lini kuigiza? Lakini pia kwenye uigizaji wako, okay? Kuna mkataba wote ule kila mwisho wa mwezi kuna kiasi cha pesa unakipata kwa kuibless familia, au ndo vile mnafanya kazi alafu jelo buku yoyote ile ambayo inapatikana unapewa?
Ndio hivyo, kwa sababu mkataba unafuatana na nini? Na kazi inavyoenda.
Okay.
Nikikosa support kazi haiendi.
Right.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hapa naona kama vile wamesimamisha mnani kazi zetu hizo za kuigiza.
Okay.
Ndio nikaona Africa Talent ipo.
Right. Okay.
Yeah. Nikaja nikafafa nini? Bro akanikubalia hapo.
Right.
Yeah.
Poa. Na inapotokea labda mtu anawahitaji hawa watoto kwa kufanya nao kazi, anamaanisha labda kuna video inatakiwa ishutiwe, hawa watoto wana sehemu yao mle ndani wanatakiwa waonekane. Utaratibu wa kuwachukua hawa watoto ukoje?
Yeah, mambo ya kuwachukua kwenye video sijawahi kuta.
Okay.
Yeah. Sijawahi kuta mambo eti ya video nini wa watu.
Sasa ikitokea labda tuseme kama Follow, Nyago, P-Boy, nani, msanii yeyote hapa nyumbani akitamani, mimi hawa watoto wanataka waonekane kwenye video yangu bwana, kunahitajika kiasi gani cha pesa ili kuwachukua hawa?
Yeah, kiasi cha pesa ni mazungumzo yetu binafsi, yeah.
Okay.
Yeah, sio mambo ya kuongelea hapa yani.
Yeah, okay.
Yeah.
Shout out.
Haya.
Hii hapa mzee. Mambo?
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Fly.
Nani?
Fly.
Nani?
Fly.
Flavia. Flavia. Ndio jina lako? Una miaka mingapi?
6.
Miaka 6. Umependeza bwana. Hebu geuka, geuka, geuka waoneshe kwanza. Geuka, geuka, geuka. Okay, utundu fulani hivi. Mambo?
Poa.
Uko poa? Anakutaga nani?
Neema.
Neema. Ndio jina lako. Neema na miaka mingapi?
5.
Miaka 5. Neema, wageukie watazame. Okay, Neema. Mambo?
Poa.
Uko poa? Wanakuitaga nani?
Pasiansi.
Patience. Uko na miaka mingapi?
5.
Miaka 5. Huyo hapa ndo Patience bwana, ana miaka 5. By the way, mimi nimependa creativity ambayo African Talent wamekuja nayo, utofauti wao zaidi sana kwa hao watoto. Mimi kuna picha picha nimekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, nikaona isiwe shida nije nipate story kidogo kuhusu hao watoto. Na wewe ambao ulikuwa unanifuatilia mwanzo mpaka mwisho, una maoni gani hapo sehemu ya comment? Unaweza ka drop neno lolote, na kikubwa zaidi ambacho African Talent wanakihitaji ni support yako. Ukiwahitaji au ukihitaji kujua aina gani ya support ambayo wanahitaji kiundani ndani zaidi, unaweza ukawacheki kupitia mitandao yao ya kijamii, wanapatikana kwa jina la African Talent. Mimi naitwa Mwanamboka _255, tupo na Chaupole site kuhakikisha tunakuhabarisha na tunakuletea zile breaking news, zile top news za wiki. Tunahakikisha haupitwi na jambo lolote. Tunakurespect sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia, tunakuheshimu wewe ambao unaendelea kuikumbatia Alobo Vibes TV kama fahari yako, kama familia yako. Bye bye.